Naomba niseme kwamba uteuzi huu wa wale ambao wamechaguliwa kusimamia kamati hii ya uchaguzi ni halali kutokana na kifungu namba 6 ambacho Mheshimiwa Waziri anatakiwa ateue vijana ambao wanaweza kusimamia uchaguzi huu kwa ngazi ya taifa, na tayari nafanya hilo. Nafikiri sote tumeona mpaka kwenye vyombo vya habari tayari vilituelekeza hivyo. Lakini pia kifungu nambari 11 pia kimemuomba Mheshimiwa Waziri baada ya uteuzi wake, wanatakiwa watu hawa wale kiapo cha uaminifu ili kuweza kuendesha uchaguzi huu ukiwa ni haki na salama. Kwa hiyo nikuombeni sana wale ambao wameteuliwa, kwanza niwape hongera sana, na bila shaka mmeaminiwa na ndio maana mkateuliwa. Ya hapo uchaguzi huu tunasimamia kwa misingi yote ambayo inatuelekeza, bila ya upendeleo, bila ya woga, na tujali kwamba tunasimamia kile ambacho Mheshimiwa Rais anakipendekeza kwamba tusimamie kwa salama na amani, bila kufanya ubadhirifu wala bila kubadilisha badilisha. Tuhakikishe kwamba tunalipeleka gurudumu hili katika hadhi yake ambayo imekusudiwa.
Mimi Fadhili Ramadhani Mbelwa ambaye nimeteuliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Baraza la Vijana Taifa, na hapa nakubali na nakiri kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu, bila upendeleo na kwa uadilifu kwa mujibu wa uelewa na ufahamu wangu, na kwamba mimi Fadhili Ramadhani Mbelwa natamka kwamba sitatoa taarifa yoyote ninayoijua nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Baraza la Vijana Taifa kwa mtu yoyote au taasisi kinyume na sheria na kanuni za Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Amen.
Mimi Ali Said Ali ambaye nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya Baraza la Vijana Taifa, na hapa nakubali na kukiri kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu, bila upendeleo na kwa uadilifu kwa mujibu wa uelewa na ufahamu wangu, na kwamba mimi Ali Said Ali natamka kwamba sitatoa taarifa yoyote ninayoijua nikiwa kama mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya Baraza la Vijana Taifa kwa mtu yoyote au taasisi kinyume na sheria na kanuni za Zanzibar. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Masudi Selemani Mgeni ambaye nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya uchaguzi wa Baraza la Vijana Taifa, na hapa na kukubali na kukiri kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu bila ya upendeleo na kwa uadilifu kwa mujibu wa uelewa na ufahamu wangu, na kwamba mimi Masudi Selemani Mgeni natamka kwamba sitatoa taarifa yoyote niliyoijua nikiwa kama mjumbe wa kamati ya uchaguzi wa Baraza la Vijana Taifa kwa mtu yoyote au taasisi kinyume na sheria, kanuni za Zanzibar zilizowekwa. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ndugu viongozi mbalimbali wa wizara yetu ya Vijana, Habari, Utamaduni na Michezo, Ndugu viongozi wa Secretariat wa Baraza la Vijana, kitendo hichi tulichokifanya leo cha kuapisha kamati hii ni kwa mujibu wa matakwa ya kanuni ya utawala ya baraza, taratibu za uchaguzi, ajira na mambo ya fedha na kanuni za mwaka 2015 inayompa mamlaka waziri kuunda na kuapisha kamati hii kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa kazi zake mara tu baada itakapoapishwa. Ndugu wajumbe wa kamati, uteuzi wenu katika kamati hii umezingatia vigezo mbalimbali kama ilivyoelezwa katika kanuni za utawala za baraza, taratibu za uchaguzi, ajira na mambo ya fedha, ikiwemo fani zenu na uwezo, lakini vile vile na uzalendo wenu na uweledi katika nchi yenu. Ni matumaini yangu kuwa kazi hii mtaitekeleza kwa uadilifu mkubwa wa kwenda kusimamia uchaguzi wa Baraza la Vijana kwa ngazi ya wilaya na taifa kwa uhuru na haki, ili vijana wa Baraza la Vijana Zanzibar waweze kusimamisha uongozi wa kuzingatia taratibu zote za uchaguzi ambazo zinaelekeza kuwa na uchaguzi wa Baraza la Vijana Zanzibar. Lakini vile vile niwaambie kwamba serikali hii iko macho na inaangalia kwa ukaribu zoezi hili. Hivyo vitendo vyovyote visivyokubalika katika taratibu za uchaguzi muviepuke, ikiwemo rushwa, kujuana, upendeleo, kukiuka taratibu za uchaguzi. Wizara haitokuwa tayari kumlinda ama kumtetea mjumbe yoyote wa kamati atakayejihusisha na vitendo ambavyo nimevitaja. Ndugu wajumbe wa kamati, naomba niwaase sana kwa yale ambayo niliyazungumza, lakini vile vile kuweza kutilia mkazo juu ya mambo yafuatayo. Kwa hivyo naamini kwamba mumeweza kusikiliza matamko mbalimbali ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, matamko ambayo yanaonesha dira na mwelekeo wa nchi yetu ya Zanzibar wapi inatakiwa iende. Lakini vile vile niwakumbushe kwamba Mheshimiwa Rais anatambua kwamba vijana tuna 70% ya population ya watu wote wa Zanzibar. Kwa hivyo ni watu ambao tunatakiwa kupewa uangalifu au uangalizi wa kipekee katika mambo yetu, hususan kwenye suala la kujiletea maendeleo ya mmoja mmoja. Lakini vile vile nasisitiza sana suala la ubaguzi. Hatutakiwi kwenda kuwa wabaguzi, hatutakiwi kwenda kuendekeza rushwa, hatutakiwi kwenda kufanya vitendo vyovyote kama nilivyokwisha kusema ambavyo vimeainishwa katika sheria yetu na katika taratibu za uchaguzi. Tujitahidi sana. Wizara ina mipango mingi, wizara ina mipango lukuki ya vijana. Na kutegemeeni sana. Ni matumaini yangu kwamba hamtotuangusha. Kwa hayo machache nasema asanteni sana na nakutakieni kila laheri, nakutakieni uchaguzi mwema. Naahidi kuuangalia na kuufuatilia uchaguzi huu bega kwa bega mpaka siku itakayomalizika.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.